Katika afisi ya kamishna kuanza matembezi mjini Kakamega katika kilele cha kipindi cha uhamasishaji dhidi ya dhuluma za kijinsia. Kwa sasa tutaungana naye mwanahabari wetu Violet Auma atujuze mengi zaidi. Violet.
Asante sana Kirobi. Tuko katika kaunti ya Kakamega na kama ulivyosema tu ni makundi ya kina mama na vile vile yale mashirika ya kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Kakamega. Hii leo tukifikia kikomo cha siku ya harakati dhidi ya dhulma za kijinsia, basi wameweza kufanya tu matembezi kufikia katika afisi za County Commissioner kaunti ya Kakamega na vile vile bunge la kaunti ambalo wameweza kupeana petition, ukipenda maombi, wameweza kupeana maombi yao wakitaka serikali kuweza kutangaza dhulma za kijinsia hususan vifo vya kina mama ama femicide ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara kuwa janga la kitaifa. Hapa katika kaunti ya Kakamega tunazungumzia watu 12 ambao ni akina mama waliweza kufariki, wawili wakiwa wametangazwa ama vifo viwili viko vimetangazwa katika juma hili katika kaunti ya Kakamega miongoni mwa kina mama. Niko nao hapa, wacha tuweze kuzungumza nao, watueleze maombi ambayo wameweza kupeleka ma petition inahusu nini haswa. Tuanze kwa majina.
Kwa majina naitwa Sharon Zimangi, mimi ni mwanaharakati kutoka kaunti ya Kakamega and on behalf of End Femicide KE Movement, leo tunasherekea ama tunaadhimisha siku ya International Human Rights Day 2024 yenye theme yetu ilikuwa inasema "Our rights, our future, right now." So among the demands zenye tulikuwa tumekuja nazo leo hapa kama End Femicide KE Movement, kwanza kabisa nitapeana mbili main. Kwanza kabisa ilikuwa tunataka a presidential declaration of violence against women and femicide declared as a national crisis. Alafu na the government should adapt an approach in femicide and have a tool for data collection of these cases, kwa sababu unapata kwamba waathiriwa ama wale wanauawa hakuna vile hizo cases zinakuwa recorded mahali popote katika nchi yetu hii ya Kenya. Yeah.
So, na petition mnasema kwamba mmepeleka wapi na wapi, na awali pia kulikuwa na petition ambayo mlikuwa mmepatia mwakilishi wa kina mama, sijui iliweza kufika wapi?
O, petition ya leo tumeipeleka kwa ofisi ya County Commissioner Kakamega na ofisi ya the County Assembly Kakamega. Ile yenye tulipatiana mwezi wa tatu mwaka huu bado hatujui imefikia wapi, lakini tulimpa mama county Elsie Muhanda.
Naomba nizungumze na Phyllis tafadhali, dakika moja tu. Najua kwamba umekuwa katika mstari wa mbele kupigania masuala ya kina mama na vile vile haki za kina mama hapa katika kaunti ya Kakamega. Naomba usonge kidogo. Kwako wewe, siku 16 tunapofikia kikomo siku ya leo, ina maana gani haswa, na labda pengine ujumbe wako kwa wananchi kwa ujumla?
Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba katika legislators wetu waweze kuadapt the two-thirds gender rule ambayo itatusaidia sana kuadhimisha hizi siku, wamama wakipewa vipaumbele kusaidia wale ambao wamepitia dhuluma za kijinsia. Na wakati huu wa siku 16 tumepata dhuluma zingine ambazo zimekuwa normalized in our cultural setups, ambazo wamama wanaona ni aibu kuongea, lakini zinawafinyilia. Kuna watoto wasichana ambao wanabakwa hata na mababa zao, lakini kwa sababu huyu mama hajui ataenda wapi, hayuko economically empowered, anakaa kwa hiyo marriage akilia, na at the end of the day unapata ako na mental illness issues. So ninasema ya kwamba kila mahali ambapo kuna viongozi, can we have safe spaces where these issues can be reported and documented? Tunasihi hata wanahabari kama kunaweza kuwa na kitengo tu cha kurekodi hizi visa na zinakuwa aired ama zinapelekwa kwa mkondo ambao unafaa.
Asante sana. Ulivyosikia tu ni kwamba kwao kilio ni kwamba waweze kujulishwa haswa idadi ya wale watu ambao wanafariki, ama kuwe na sehemu mbadala ambayo watu wanaweza tu kupata rekodi kamili ya wale watu ama vifo ambavyo vinarekodiwa hapa nchini Kenya. Ni swala ambalo tutazidi kulifuatilia, na katika habari zetu basi tutaweza kuwajuza ni kipi haswa ambacho kinaendelea katika kaunti ya Kakamega siku ya leo tunapofika kikomo cha harakati dhidi ya siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia, na vile vile masuala tu mengi ambayo yameweza kujumuishwa katika hiyo petition ambayo wameweza kuitoa. Kwako Kirobi.
Naam, asante sana Violet Auma kwa kuweza kufanya mazungumzo hayo kuhusiana na siku hii muhimu. Tukitoka huko.